Kazi ya MCA ni tatu kisheria. Ya kwanza ni oversight. Na oversight katika kaunti ya Vihiga haifanyiki kwa sababu serikali ya county government ya Vihiga ya Ottichilo ilianguka kitambo sana. Kwa hivyo hatuna serikali ambayo MCAs wanasema wanafanya oversight. Na wao MCAs wa Vihiga walihudhuria matanga ya hiyo serikali. Kwa hivyo wanajua, wanafahamu vizuri kwamba hatuna serikali Vihiga ambayo watasema wanafanya oversight. Pili, kazi nyingine ya county ya MCAs ni kwamba wanawakilisha wananchi, ambayo tunasema kwa sheria kwamba representations. MCAs wa Vihiga waliacha wananchi kitambo sana. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye wanamwakilisha. Wanayoongea kule nje ni yao wenyewe, bali si ya kuwakilisha wananchi. Na haya mambo yote wanayafahamu. Kazi kidogo ambayo MCAs wamebaki nayo ni kazi ya legislation, kutunga sheria, labda kama sheria ya kupitisha BBI na labda supplementary budget. Kwa hivyo MCAs wa Vihiga wakawa wakijua, tunafahamu kwamba kazi yao ya oversight haiko kwa vile hatuna serikali katika kaunti ya Vihiga. Kazi yao ya kuwakilisha wananchi haiko kwa sababu waliacha wananchi kitambo sana. Kazi kidogo ambayo wanayo ni ya legislation. Na kwa hivyo waniambie mimi walikuwa wananiita kwa nguvu gani hizo walikuwa wanatumia kuniita. Kwa vile mimi sina uhusiano wowote na mambo ya kutunga sheria, ningewasaidia kama wangekuwa bado wanawakilisha wananchi katika komiti yake inayochunguza utendakazi wa wafanyikazi wa kaunti. Lakini walivyoniita mimi ni kwamba walitumia mtandao, social media, kunifikishia barua ya kuniita katika county assembly. Na nikasema sitaenda county assembly kwa sababu njia ya kuniita mimi kama former county secretary ama standing governor sio kupitia mtandao. So nikasema sitaenda. Lakini mbali na hayo nikasema kwamba nafahamu vizuri na nadhani kila mtu katika kaunti anafahamu kwamba hiyo hiyo ad hoc committee inataka kutumiwa kuwatoa mawaziri fulani. Maswala ambayo wananiuliza ni kwamba wakati nikiwa county secretary tulikuwa tumefika wapi na implementation ya report ya human resource audit. Na nashangaa kwa sababu kuna ofisi ya county secretary, kuna mtu katika hiyo ofisi. Kama kuna maswali kama hayo waende watafute. Nilipotoka ofisi kuna handing over report ilifanyika. Na kama handing over report iko, watafute ndani ya majibu yote watayapata. Japo niwaambie MCAs wa kaunti ya Vihiga, nyinyi mnajua shida ya kaunti hii iko wapi. Shida ya kaunti ya Vihiga sio mawaziri, sio wafanyikazi, sio nani. Shida ya kaunti hii ni moja, ni Governor Ottichilo. Kwa hivyo msipite kando kando, mnaacha shida mahali iko badala ya kusuluhisha kosa lililo katika kaunti ya Vihiga. Shida katika kaunti ya Vihiga ni wafahamishe tena ni kwamba mnajua wazi ni Governor Ottichilo, tafuteni jinsi ya kumtoa, na kama mmeshindwa kumtoa basi ngojeni wakati wenyu utafika.